Vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana zile taarifa zote za kimwendelezo za kiburudani ambazo zinawahusu mastaa wetu wa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. E bwana, watu wengi wameonekana kufurahishwa na kile ambacho amekifanya Paula. Tunafahamu kwamba Paula bwana, kupitia ukurasa wake wa IG pale Instagram alikiri kwamba yeye amebadili dini bwana. Tunafahamu kwamba Paula alikuwa ni Mkristo halali kabisa. Na sasa hivi bwana, alichokiandika yeye kwenye page yake ya IG Instagram ni kwamba ametoa taarifa kwa wale wadau wanaomfuatilia kwamba ameshabadilisha dini sasa hivi. Sasa hivi yeye ni mtoto wa Kiislamu, tunaweza kusema hivyo. Na hata picha zake Paula ambazo anaziposti kipindi hichi cha mwezi wa mfungo, mwezi wa Ramadhani, anaonekana kujistili sana akivaa ikabu kustili mwili wake tofauti na zamani. Paula ambaye tulikuwa tunamfahamu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapenda transparent, zile nguo ambazo zipo wazi. Sasa yeye ameamua bwana kwenda kubadili dini hii kutokana kwenda sawa na mme wake. Tunafahamu kwamba muda huu ana mahusiano ya kimapenzi na Mnyamwezi Marioo Toto Badi CEO kutoka pale kwenye record label ya Bad Nation. Na tunafahamu pia wamebahatika kupata mtoto wa kike bwana. Tunafahamu pia mtoto huyo ambaye wamebahatika kupata muda huu, imebakia miezi miwili tu atimize mwaka mmoja. Sasa kitu ambacho yeye Paula amekiona ni bora abadili dini ili kuhakikisha kwamba masuala mazima ya ufungaji ndoa kati yake yeye na mume wake Marioo yanaenda sawa. Sasa watu wengi wameonekana kuvutiwa na hichi kitu ambacho ameamua kukifanya Paula bwana Kajala. Wengi wakisema kwamba huo ndio ukubwa, Mwenyezi Mungu amtangulie pamoja yeye na mume wake Marioo. Lakini pia tunafahamu kwamba Marioo naye alitusanua kwamba umwaka hautoisha ataenda kufunga ndoa na mke wake Paula. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba tayari yeye Paula sasa hivi ameshakuwa machuadi, ni Paula ambaye mpya kabisa, tofauti na miaka ya nyuma ambaye sisi wa Tanzania tunamfahamu. Paula sasa hivi ameshakuwa mzazi, lakini licha kuwa mzazi anajua thamani ya mahusiano yake na akataka kurahisisha mambo mazima ya ndoa, basi akaona isiwe kesi, akaamua kurahisisha mambo ili yawe mepesi kwa kuamua kuhamia dini ya upande wa pili ambayo mume wake ndipo yupo. Tunamfahamu kwamba Marioo ni mtoto wa Kiislamu kabisa wa kihalali. Kwa hiyo yeye alichoenda kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba naye anakuwa upande mmoja na mume wake. Sasa hivi tunasubiria majibu ya baba mzazi wa Paula ambaye tunamfahamu kwa jina la Majani. Yeye atasema nini kuhusiana na hichi ambacho yeye Paula bwana ameenda kuwasanua Watanzania kwamba mdau bwana ameamua kusilimu sasa hivi yeye ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Lakini pia mama yake mzazi Kajala naye pia tunasubiri aseme nini kwa hichi ambacho mtoto wao ameenda kukiamua juu ya maisha yake ya kimahusiano pamoja na mpenzi wake ama mume wake Marioo. Sasa kabla hujaendelea, hii ni Fim Online, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili upate habari zote za kiburudani zinazowahusu ma celebrity mastaa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia komenti yako ni muhimu kwa hichi ambacho ameamua kukifanya Paula. Je, ni busara kuhakikisha kwamba anazidi kulipalilia maua mazuri penzi lake kati yake yeye na mume wake Marioo? Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye. Bye bye.